Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Karibuni ndugu na jamaa tena katika mwendelezo tena wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo mtakuwa nami mwenyekiti, kwa majina ni Joseph Erasto. Tutakuwa na Pastor Paul Tula, atakuwa nasi akitupatia maandiko matakatifu yanavyosema. Kwa ajili ya kuwa pamoja nasi, tunakushauri chukua daftari lako, chukua kalamu yako, Biblia yako, aidha na vitabu vya roho ya unabii kama unavyo, sogea navyo karibu, ili pale tutakapokuwa tumeweka quotation na wewe unaangalia, unachunguza kile ambacho tumekisema. Tunakukaribisha uwe pamoja nasi ukizidi kufuatilia maelekezo ambayo Mungu anatupatia kupitia Yesu Kristo, Yesu Kristo kupitia watumishi wake. Kama vile ambavyo ujumbe wa malaika watatu unavyosema, tokeni Babeli enyi watu wangu, kwamba tutoke Babeli, tusimwabudu mnyama na sanamu yake wala kuipokea chapa yake. Sasa na leo tutakuwa na mwendelezo wa somo hilo hilo, yaani somo namba 63 lenye kichwa linasema tokeni Babeli enyi watu wangu, sehemu ya 7. Kwa ajili ya mwendelezo nimkaribishe pasta wetu hapa, Pastor Paul Tula, atukabidhi mbele za Mungu na pia tupate kuendelea na somo.
Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na kabla ya kuanza somo hili, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Masaa ya jioni, tunaomba tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tukaweza kusimama katika zamu yetu na kuitetea kweli. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Karibuni katika somo namba 63 lenye kichwa kinachosema tokeni Babeli enyi watu wangu, na ni somo la 7. Nimekuwa nashughulika somo tangu katika mfululizo sehemu hii ya kwanza mpaka ya 7 ni kujaribu kuonyesha kwamba Babeli ni nini, Utatu Mtakatifu na madhara yake. Kwa hiyo naomba mwenyekiti nisomee kitabu cha fungu la maandiko, kitabu cha Ufunuo 18:1, 2 na 4.
Kitabu cha maandiko ya Biblia matakatifu katika Ufunuo 18:1, 2 na 4 anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. 2. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Na 4 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake.
Utangulizi. Naomba nisomee tena Wakorinto wa kwanza 8:5 hadi 7.
Wakorinto wa kwanza 8:5 hadi 7, maandiko matakatifu ya Biblia anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, Na sisi kwa yeye huyo, bali ujuzi huu haumo ndani ya wote.
Ujuzi huu haumo ndani ya hata sasa hivi tunapoambia kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani, wanajiona wao wana hekima zaidi.
Wote.
Kama Yesu alifundisha na kudhihirisha mwenyewe kuwa Mungu Mwana ambaye hakuumbwa badala ya mwana wa Mungu, ingekuwa imekubalika ulimwenguni kote kwa ndugu zetu wa awali kanisani. Maandiko yao yangeonyesha Utatu Mtakatifu kueleweka na kuendelezwa tangu mwanzo kabisa wa kipindi cha mitume. Mafundisho ya msingi ya kanisa yalitakiwa kuwa yameanzishwa na wale wanaowafuata mitume. Mungu hakutoa mafunuo zaidi baada ya wao kupita. Yaani angalia Warumi 15 mstari wa 4 na Wakorintho wa kwanza 4:6, Timotheo wa pili 3:16 na Yohana wa pili 9. Fundisho la Utatu Mtakatifu lililofafanuliwa kwa zaidi ya kipindi cha miaka 264 kuanzia katika baraza la Nicaea mnamo mwaka 325 BK mpaka katika sinodi ya tatu kule Toledo mnamo mwaka 589 BK, linaeleza kwamba kuna nafsi tatu tofauti zenye asili ile ile ya kiroho, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Inadaiwa kwamba nafsi zote tatu hazikuumbwa na zinashiriki katika kuwa na enzi, zikifanya umoja. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu hushindwa pindi tu ikithibitishwa kuwa moja. Kulikuwa na wakati ambapo Baba ambaye hakuumbwa alikuwa peke yake. Mbili, Mwana Yesu aliondoka na kuja kutoka kwa Baba kwanza kabla ya tendo la uumbaji la Mungu. Na tatu, Roho Mtakatifu ni uzima, pumzi, damu ya uhai ya Kristo iliyotolewa kutoka kwa Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, ili wana na binti zake waweze kushiriki. Ni kutukuzwa kwa Kristo. Hebu tuchunguze kile ambacho wanafunzi wa mitume, marafiki wao, elimu na wanafunzi waliofuata baada yao walichokuwa nacho cha kusema kuanzia mwaka 96 hadi mwaka 320 BK. Tunatoa haya maandishi ya kihistoria sio kama msingi wa ukweli, bali kukuonesha tu kwamba Wakristo hawa wa kwanza walikuwa hawajafikia hatua ya kuamini katika Utatu Mtakatifu. Kwa wale wanaojisikia faraja kwenda kwenye karne za 4 na 5 ili kuthibitisha fundisho, tunawatakia kila la heri, lakini hatuwezi kuacha kipindi cha mitume ili kuja kwao. Kibiblia na kihistoria, kipindi hiki cha awali ni cha muhimu badala ya kukiacha. Tunatoa kauli zifuatazo. Maoni ya mababa wa kanisa la awali. Naanza na Clement wa Roma. Kulingana na waandishi wengi wa kabla ya baraza la Nicaea, ndiye Clement wa Wafilipi 4:3. Alikuwa ni mzee wa kanisa katika Roma kuanzia karibu mwaka 92 hadi 101 BK. Waraka wake kwa Wakorintho ulioandikwa mnamo mwaka 96 BK ulikuwa unathaminiwa sana, kufikiriwa na wengi kuwa sawa na maandiko ya mitume na mara kwa mara kutumiwa katika mikutano yao ya Jumamosi. Alizaliwa kama kwenye mwaka 30 BK na kufa kama kwenye mwaka 100 BK. Hebu tusikilize anasemaje kulingana na kitabu cha To the Corinthians sura ya 59 mstari ya 3 na ya 4. Usomee hapo bwana, anasemaje?
Anasema tunakujua wewe pekee kuwa ni aliyeko juu zaidi kati ya walioko juu. Umewachagua wale wanaokupenda kupitia kwa Yesu Kristo, mwanao mpendwa, ambaye kupitia kwake umetuelekeza, kututakasa na kutuheshimu sisi. Hebu mataifa yote wajue kwamba ndiwe Mungu pekee, kwamba Yesu Kristo ni mwana wako na kwamba sisi ni watu wako.
Nasikia hapo hajataja Utatu Mtakatifu.
Ndiyo.
Namba 2, Ignatius wa Antiokia alipewa jina la ukora Theophorus, likimaanisha mbeba Mungu kwa sababu ya ungwana wake na asili ya wema. Alikuwa ni mzee wa makundi ya Antiokia, Syria, na alikuwa ni mwanafunzi wa Mtume Yohana. Maandiko yake ya hakika, ikiwa ni toleo fupi la nyaraka zake 7, yaliandikwa kama mwaka 110 BK Na alikufa kama shahidi wa dini mwaka 116 BK. To the Magnesians sura ya 8 mstari wa 2 ana maneno hayo ya kusema. Hebu nisomee hapo.
Huyu anasema kuna Mungu mmoja aliyejidhihirisha mwenyewe kupitia kwa Yesu Kristo mwana wake, ambaye akiwa neno wake alianza na kuja kutoka katika ukimya kwenye ulimwengu na kupata ukubali wake, ambaye alikuwa balozi wake.
Ehe. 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 Haya, na vile vile To the Trallians sura ya 9 mstari wa 9 anasemaje hapo?
Sura ya 9 mstari wa 2 anasema ambaye pia alifufuka kutoka kwa wafu kutokana na kwamba baba yake alimfufua. Baba yake ambaye hali kadhalika atatufufua sisi pia ambao wanamwamini kupitia kwa Yesu Kristo, ambaye mbali naye hatuna uzima halisi.
Haya. Tena katika To the Smyrnaeans sura ya 1 mstari wa 1 anasemaje? Hebu angalia hapo.
Anasema mmejengwa vyema katika upendo kupitia kwa damu ya Kristo na mnaamini kabisa katika Bwana wetu. Yeye kwa dhahiri ni wa uzao wa Daudi kulingana na mwili na mwana wa Mungu kwa mapenzi na uwezo wa Mungu. Yaani hii iko wazi kabisa. Si utatu na iko wazi nafunua uungu.
Haya. Hakuna utatu hapo. Hawa ni wale waliowafuata mitume.
Ndio. Amina.
Polycarp alizaliwa kama mwaka 69 BK, alikuwa pia mwanafunzi wa Mtume Yohana na hali kadhalika rafiki wa karibu wa Ignatius wa Antiokia. Alikuwa mzee wa kundi katika Smyrna, Asia Ndogo, na aliandika waraka wake kwa Wafilipi kabla ya mwaka 140 BK. Alichomwa moto mpaka kufa Februari 23, 1555 BK. Sikiliza haya anayoyasema.
Huyu anasema, Polycarp anasema, sasa hebu Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo na kuhani mkuu mwenyewe Yesu Kristo mwana wa Mungu wawajenge katika imani na kweli. Hii imetoka kwenye To the Philippians sura ya 12 mstari wa 2.
Sura ya 12 mstari wa 2. Na Martyrdom sura ya 20 mstari wa 2 anasemaje Polycarp?
Polycarp anasema kwake yeye aliye na uwezo wa kutuleta sisi sote katika neema yake na ukarimu katika ufalme wake wa mbinguni kupitia kwa mtoto aliyezaliwa pekee tu Yesu Kristo. Yaani kwake kuna utukufu, heshima, uwezo na ukuu milele.
Heshima, uwezo na ukuu milele.
Hii imetoka kwenye Martyrdom sura ya 20 mstari wa 2.
Haya, namba 4, Justin aliitwa shahidi kwa sababu ya kufa kifo cha mashahidi mnamo mwaka 166 BK. Alizaliwa kama kwenye mwaka 107 BK katika Roma. Alikuwa ni mwanafalsafa wa kikafiri aliyeongoka kufuata Ukristo kama kwenye mwaka 130 BK. Kazi yake ya kwanza, mazungumzo pamoja na Trypho, yaliandikwa mnamo mwaka 135 BK kama Trypho Myahudi alikuwa anakimbia Yerusalemu baada ya maasi ya Barikochiba. Aliandika kati ya mwaka 135 BK mpaka wakati tu kabla ya kukatwa kichwa kwake. Dialogue with Trypho sura ya 61. Hebu nisomee au niambie hayo aliyokuwa anayasema.
Huyu anasema Mungu alimzaa kabla ya viumbe vyote, mwanzo aliyekuwa nguvu halisi ikitoka ndani yake mwenyewe, ambaye anaitwa na Roho Mtakatifu utukufu wa Bwana. Sasa mwana, tena hekima, tena malaika, kisha Bwana na neno.
Tena tena kisha
Na kwa wakati mwingine anajiita mwenyewe amiri.
Amiri. Haya. Na kwenye First Apology sura ya 14 anasemaje?
First Apology sura ya 14 anasema tunamfuata Mungu tu asiyezaliwa kupitia kwa mwana wake.
Haya, tuendelee tena, anasemaje?
Anasema tunasema kwamba neno wa Mungu alizaliwa na Mungu katika njia ya pekee, tofauti kabisa na kizazi cha kawaida. Hebu naenda kusema hebu hii kama ilivyosemwa hapo juu isiwe kitu kisichokuwa cha kawaida kwenu ninyi mnaosema kwamba Mercury ni neno la malaika wa Mungu.
Hebu hii.
Imetoka kwenye First Apology sura ya 22.
Haya, na Second Apology sura ya 6 anasemaje?
Second Apology sura ya 6 anasema baba wa wote hakuzaliwa na mwana wake ambaye pekee anaitwa mwana sawasawa neno alikuwa pamoja naye na alizaliwa kabla ya ulimwengu.
Namba 5.
Tunakuja na nani? Na Tatian, sawa?
Ndiyo.
Alizaliwa katika asili ya kama mwaka 110 BK. Alikuwa ni mwanafunzi wa Justin Martyr. Aliandika Bible commentary ya awali juu ya Injili nne zilizojulikana kuwepo. Wakati fulani alikuwa kiongozi wa kikundi cha Encratite cha wenye kujua maarifa au Gnostics. Pamoja na haya, maandiko yake yanatoa maoni yenye uvumilivu nusu ya mafundisho ya Kikristo. Aliandika kati ya mwaka 161 hadi 170 na kama kwenye mwaka 172 BK. To the Greeks sura ya 5 anasemaje bwana?
To the Greeks sura ya 5 anasema Bwana wa ulimwengu ambaye yeye mwenyewe ni uwanja muhimu kwa viumbe vyote. Kadri ambavyo hakuna kiumbe kilichopata kuwapo kabla yake, kilichokuwapo kabla, alikuwa pekee. Na kwa mapenzi yake halisi neno alitoka na kuja, na neno badala ya kutokea huru tu anakuwa kazi inayozaliwa pekee kwanza, iliyozaliwa pekee kwanza ya Baba, na alikuwa mwanzo wa ulimwengu.
Iliyozaliwa. Haya, tuje namba 6. Melito alizaliwa kama mwaka 110 BK. Alikuwa ni mzee wa Sardi, Asia Ndogo, kuanzia kama mwaka 160 hadi 170 BK, na rafiki wa Ignatius wa Antiokia kama mtoto mdogo. Aliandika kati ya mwaka 165 na 70 BK na akauawa kama shahidi mwaka 177 BK. Sehemu ndogo tu bado ipo. Anasema katika Apology number 1 to Antonius Caesar. Hebu nisomee hapo anasemaje?
Melito anasema kuna yule ambaye yupo na anaitwa Mungu. Nafsi hiyo haikuumbwa wala hakutokea, lakini alikuwapo tangu milele.
Ehe. Na Apology number 4 on Faith anasemaje?
Anasema Yesu Kristo ni tafakari kamili, neno wa Mungu, yeye aliyezaliwa kabla ya nuru, yeye aliye muumbaji pamoja na Baba.
Haya. Tuje namba 7, Teofilo wa Antiokia. Hawa ni wale waliokuwa mitume wa nani? Wale wafuasi wa mitume na walichokiamini.
Wafuasi wa mitume, wanafunzi wa
Alizaliwa kama mwaka 130 BK na alikuwa mzee wa kanisa kule Antiokia, Syria, kama kwenye miaka ya 170 hadi 180 BK. Aliandika kabla ya mwaka 175 BK na kufa mwaka 181 BK. Hebu nisomee hayo ambayo aliyaamini.
huyu Teofilo wa Antiokia anaamini kwamba Mungu basi akiwa na neno wake mwenyewe ndani ya kifua alimzaa, alimtoa pamoja na hekima yake mwenyewe kabla ya vitu vyote. Alikuwa na neno huyu kama msaidizi katika mambo yaliyoumbwa naye, na kwa njia yake aliumba vitu vyote.
Aliumba vitu vyote.
Hii inapatikana kutoka kwenye To Autocrats sura ya 10.
Autolycus sura ya 10.
Amina.
Namba 8, Athenagoras alizaliwa katika Athens kwa wazazi wa kikafiri mnamo mwaka 134 BK na akaandika kazi yake iitwayo Defense for the Christians katika mwaka 176 BK na kuiwakilisha kwa mtawala wa Kirumi Marcus Aurelius, mtesaji hatari wa Wakristo katika mwaka 177 BK. Alikufa mwaka 190 BK. Hebu niambie aliyoyasema au aliyokuwa anayaamini.
Huyu anaamini kwamba tunamkiri Mungu mmoja ambaye hakuumbwa, wa milele, asiyeonekana, asiyepitika, asiyeweza kufahamika, asiye na mpaka, ambaye ulimwengu umeumbwa kupitia kwa neno wake na kuwekwa katika utaratibu. Ninasema neno wake, kwani tunamkiri pia mwana wa Mungu. Yeye ndiye toleo la kwanza la Baba, sio kwamba ndiyo analetwa katika kuwepo, kwani tangu mwanzo Mungu ambaye ni fikra za milele alikuwa na neno ndani yake, akiwa tangu milele amepewa haki ya kiroho, akija kama wazo na nguvu ya vitu vyote. Imetoka kwenye Defense for the Christians sura ya 10.
Haya, namba 9, Irenaeus, mmoja wa Wakristo waliotambulika sana wa kwanza. Alizaliwa mwaka 140 BK na alikuwa mwanafunzi wa Polycarp. Alikuwa mzee wa kundi kule Lyons, Ufaransa, kuanzia mwaka 178 BK. Alikuwa anajulikana sana kote katika ulimwengu wa magharibi wa wakati huo. Alikufa katika Ufaransa mwaka 202 BK. Maandiko yake yanaweza kuwa ya tarehe kuanzia kama mwaka 180 BK. Hebu tuambie hayo anayoyasema hapo.
Huyu anasema kama mtu yoyote kwa hiyo akisema kwetu, ni namna gani basi mwana alizaliwa na alitoka kwa Baba? Tunamjibu kwamba hakuna mtu yoyote anayefahamu ila Baba tu aliyemzaa na mwana aliyezaliwa. Hii inatoka kwenye Against
Heresies.
Heresies kitabu cha pili sura ya 28 na mstari ule wa 6.
Haya, namba 10. Clement wa Alexandria alimzaa Tito Flavius Clemens mwaka 150 BK. Alizaliwa, kulelewa na kuwa mzee kule Alexandria, Misri. Aliandika kati ya mwaka 190 hadi 195 BK na kufa kama mwaka 220 BK. Maandiko yake ni ya thamani kwa sababu baada tu ya kuongoka kufuata Ukristo, alisafiri kote katika himaya ya Kirumi ili kujifunza Ukristo safi kutoka kwa Wakristo wenye umri na kuheshimika waliokuwa wangali hai. Hebu tuambie huyu anasema maneno gani?
Huyu anasema kitu kizuri sana duniani ni kile chenye ukamilifu sana, mtu kamili, na kitu kizuri mbinguni. Kitu kizuri kinachofuata na usafi katika sehemu.
Kinachofuata na safi,
Kinachofuata na safi katika sehemu ni malaika, mshiriki wa uzima wa milele, mshirika wa uzima wa milele na mtukufu.
mshirika wa uzima.
Lakini asili ya mwana ambayo inafuata kwake, yaani Mungu ambaye peke yake ni mwenyezi, ndiyo mkamilifu zaidi. Hii inapatikana kwenye Miscellaneous kitabu cha 7 sura ya 2.
Miscellaneous. Haya, na Salvation of the Rich Man sura ya 6 anasemaje?
Hiyo inasema yeye, yaani Yesu, anaanza mafundisho yake kwa hili: kumgeuza mwanafunzi kwa Mungu aliye mwema wa kwanza na mtoaji pekee wa uzima wa milele, ambao mwana aliyeupokea kutoka kwake anautupatia sisi.
Aliyopokea. Tunakuja namba 11, Tertullian. Alizaliwa Carthago au Carthage kwa Kiingereza, Tunisia mwaka 160 BK, mwenye asili ya Libya na ndugu wa mbali wa Arius. Maandiko yake yalianza kama mwaka 190 BK, kama miaka 10 kabla hajajiunga na kundi la Kikristo la Montanist ambalo liliamini katika kuendelea kupata mafunuo au kunena katika lugha, uponyaji na kadhalika na kadhalika, na maisha ya kujinyima anasa. Aliendelea kuandika mpaka kama mwaka 210 BK na alikuwa mwaka 230 BK katika Karthago ambapo pia alikuwa mzee wa kanisa. Hebu tuambie haya anayosema Against Praxis sura ya 5.
Huyu anasema kabla ya vitu vyote Mungu alikuwa peke yake, akiwa katika yeye mwenyewe na kwa ajili ya yeye mwenyewe. Neno alikuwa hapo mwanzo pamoja na Mungu, ingawa itakuwa vema zaidi kuihesabu tafakari kama ya zamani zaidi. Kwani ingawa Mungu alikuwa bado hajamtoa au hajamzaa neno wake, bado alikuwa angali anaye ndani yake mwenyewe. Sasa wakati ambapo alikuwa kwa dhahiri anapanga hivyo na akipangilia pamoja na tafakari yake, alikuwa kwa dhahiri akimleta kuwepo, yaani huyo neno.
Asante. Endelea tena ana maneno mengine tena ya nyongeza hapo.
Maneno mengine anasema neno hakuna shaka alikuwa kabla ya vitu vyote.
Neno
Hapo mwanzo kulikuwako neno, na katika huo mwanzo alianza na kuja kutoka kwa Baba.
alianza
Baba hata hivyo hana mwanzo, kutokana na kwamba haanzii popote wala hawezi kuonekana kwa sababu hakuzaliwa.
hana.
Yeye ambaye daima amekuwa peke yake asingekuwa na cheo au tabaka. Imetoka kwenye Against Praxis sura ya 5.
Sura ya 5. Namba 12 tunakuja na Hippolytus. Alizaliwa kama mwaka 160 BK. Alikuwa mwanafunzi wa Irenaeus. Aliandika kama mwaka 220 BK na kufa Agosti 13 mwaka 235 BK. Baada ya kuwa amepelekwa uhamishoni katika kisiwa cha bahari ya Mediterranean cha Sardinia. Hebu niambie anachokisema.
Huyu yeye anasema kama kwa hiyo vitu vyote vimewekwa chini yake, yaani Yesu, isipokuwa yeye, yaani Mungu aliyeviweka chini yake. Yeye ni Bwana wa wote na Baba ni Bwana wake. Na hii kwa dhahiri inasemwa na Kristo mwenyewe kama katika Injili alipomkiri kuwa Baba yake na Mungu wake. Yeye, yaani Yesu, hakusema mimi na Baba niko mmoja, lakini tu moja, kwani neno tu halisemi juu ya nafsi moja, bali hurejea nafsi mbili na mamlaka moja. Yeye mwenyewe amelifanya hili wazi wakati aliposema kwa Baba yake kuhusiana na mitume wake katika Yohana 17:22 hadi 3. Kwani Kristo alikuwa amejinena mwenyewe na kujionyesha mwenyewe kati ya wote kama mwana na kama muumbaji na mshauri mwenza na mjenzi wa vitu ambavyo viko katika hali hii, yaani hii alimzaa Neno. Alimtuma kuja ulimwenguni kama Bwana, na hivyo alionekana mwingine kando yake mwenyewe, kwani kuna mamlaka moja ambayo inatoka kwa wote, na Baba ni mmoja na Baba ni wote, ambaye kutoka kwake mamlaka hii inatoka.
Na baba ni wote.
Neno na alidhihirishwa kama mwana wa Mungu. Vitu vyote basi vimetoka kwake na yeye pekee ni Baba. Imetoka kwenye Against the Heresy of One Notice sura ya 6, ya 7, ya 10 na 11.
Heresy of One Noetus, sura ya 6. Aha, asante. 13. Origeni alizaliwa kwa wazazi wa Kristo mwaka 185 BK katika Alexandria, Misri. Origeni alikuwa ni mwandishi mashuhuri katika waandishi wote wa kwanza wa Kikristo. Akiwa amefundishwa na Clement wa Alexandria, alichaguliwa kuwa mzee wa kanisa akiwa na umri wa miaka 18 wakati Clement alipolazimika kukimbia ili kuokoa uhai wake. Alikuwa ni rafiki wa Hippolytus na anatambulika kwa kutoa ufafanuzi wa kwanza wa Biblia kamili, yani Complete Bible Commentary. Katika mwaka 253 BK, akiwa na umri wa miaka 70, alikamatwa, akateswa na juma moja baadaye alikufa kwa ajili ya imani yake. Hebu tuambie anayoyasema katika Commentary on John's Gospel, kitabu cha pili sura ya 2.
Katika kitabu cha pili sura ya 2 anasema, hatimaye tunaona matumizi ya Yohana ya kibainishi katika sentensi. Haandiki bila uangalifu katika kazi hii, wala sio kwamba hajui undani wa lugha ya Kiyunani. Anatumia kibainishi wakati jina la Mungu linaporejea kwa ambaye hakuumbwa katika vitu vyote, na anakiondoa wakati neno anapotajwa Mungu. Mungu aliye juu ya wote ni Mungu kukiwa na kibainishi. Vyote mbali na Mungu pekee vimefanywa Mungu kwa kushiriki katika uungu wake, na haviwezi kuitwa kirahisi tu Mungu, lakini badala yake Mungu, Mungu wa kweli. Basi ni Mungu, na wale wote walioumbwa baada yake ni miungu, sura kama ilivyokuwa ya kwake sampuli kifani. Imepatikana kwenye Commentary on John's Gospel kitabu cha pili na sura ya 2.
14. Novatian. Naona hawa wote nimeshataja wangapi? Naingia 14 sasa. Hakuna hata mmoja ambaye anataja nini aliyeamini katika utatu.
Ndiyo aliamini utatu.
Novatian ambaye alizaliwa kama mwaka 200 BK anajulikana kwa kazi yake ambayo ilipewa kichwa cha kuchekesha baadaye kama Commentary on the Trinity. Iliandikwa kama mwaka 240 BK, miaka 18 kabla ya kufa kwake mnamo mwaka 258. Hebu tu nisomee jinsi alivyoamini na yeye.
Novatian yeye anasema kwamba Mungu Baba na muumbaji wa vitu vyote, ambaye tu hajui mwanzo, wakati alipopenda mwana neno alizaliwa.
Hajui mwanzo, mwana, neno. Ehe.
Lakini sasa vyovyote vile alivyo, sio yeye kwa kupenda mwenyewe, kwa sababu sio kwamba hakuzaliwa, lakini ni wa Baba. Kwa sababu amezaliwa, anawiwa uwepo wake kutoka kwa Baba. Kwa hiyo yeye ni Mungu, lakini akiwa amezaliwa kwa kusudi hili maalum kwamba apate kuwa Mungu. Pia ni Bwana, lakini akiwa amezaliwa kwa ajili ya kusudi hili hasa la Baba, kwamba apate kuwa Bwana. Pia ni malaika, lakini hatima yake ilikuwa imepangwa na Baba kama malaika, ili kutangaza shauri kuu la Mungu. Mungu Baba ni Mungu wa wote na chimbuko pia la mwana wake mwenyewe ambaye alimzaa. Inapatikana kwenye Commentary on the Trinity sura ya 31.
Commentary on the Trinity. 15. Arnobius alizaliwa mwaka 253 BK katika Sika, Algeria. Alikuwa kwanza ni adui wa Ukristo. Wakati alipoongoka alikuwa mwalimu kwa Wakristo wengi wapya kule Magharibi. Aliandika kitabu cha Against the Heathen kama mwaka 300 BK na kufa kama mwaka 327 BK. Hebu tuone naye anasemaje.
Huyu anasema sisi wa Kristo sio kitu isipokuwa watu wanaomwabudu mfalme mkuu na kichwa chini ya Bwana wetu Kristo. Oh, muumbaji mkuu, Pekee wa vitu vyote vinavyoonekana. Wewe huna mpaka, hukuzaliwa, hufikwi na mauti, unadumu kwa vizazi. Mungu mwenyewe peke yako, ambaye hakuna umbo la mwili linaloweza kukuwakilisha, hakuna kielezo cha kukueleza. Je, huyu Kristo wako ni Mungu basi? Mtu fulani
Anayesifia.
anayesifia bila kufikiria, mwenye hasira na aliyestaajabishwa atasema Mungu, nasi tutajibu na Mungu wa nguvu za mbinguni. Na ni ambacho kinaweza kuwa bado kinawatesa waumini kwa maumivu machungu zaidi. Alitumwa kwetu na mfalme mkuu kwa kusudi la mpango mkuu. Hii inapatikana kwenye Against the Heathen, kitabu cha kwanza, sura ya 27, 31 na 42.
Haya, tunakuja wa mwisho 16, Lactantius. Lucius Corius Femianus Lactantius alizaliwa katika Roma mnamo mwaka 260 BK. Alikuwa ni mwanafunzi wa Arnobius. Alikuwa mwalimu wa mwana mkubwa wa mtawala Konstantini, Crispus. Kazi yake imepewa kichwa kiitwacho The Divine Institute ambacho kiliandikwa kama mwaka 320 BK. Hatimaye akahamia Ufaransa, alikufa kama mwaka 330 BK. Hebu tuone naye anasemaje hapo.
Huyu anasema katika kitabu cha The Divine Institute, kitabu cha 4 sura ya 6, anasema Mungu kwa hiyo mbunifu na mwanzilishi wa vitu vyote, kama tulivyosema katika kitabu cha pili, kabla hajaanza kazi hii njema ya ulimwengu, alizaa roho safi na isiyoharibika ambayo aliita mwana wake. Na ingawa alikuwa baadaye amejiumbia mwenyewe viumbe vingine vingi ambavyo tunaviita malaika, huyu alizaliwa kwanza.
Huyu aliyezaliwa kwanza.
Huyu aliyezaliwa kwanza, hata hivyo, alikuwa ni yeye tu ambaye alimuhesabu kuwa anastahili kuitwa kwa jina la kimungu.
Asante. Mababa wa kanisa na uchafuzi wa Agano Jipya.
Jipya.
Sasa ukisha acha hawa waliokuwa wanafuata mitume, tunakuja nini? Mababa wa kanisa au Church Fathers, au kwa vyovyote ni watu gani?
Ndio.
Wakatoliki. Asema yaliyopendekezwa na baba wa uongo Shetani, maandiko ya zamani yaligushiwa na watawa wa kiume. Ellen G. White, The Great Controversy, kurasa 56. Textus Receptus ni muswada wa Kiyunani uliohifadhiwa na Waldenses wa Italia ya Kaskazini, uliotumiwa na Martin Luther katika tafsiri yake ya Biblia na watafsiri wa Authorized King James Version mwaka 1611 BK. Vaticanus na Sinaiticus ni maandiko ya zamani, miswada ya Kiyunani iliyogushiwa na watawa wa kiume pale Alexandria, Misri katika karne ya 4. Hii miswada bandia inaheshimiwa sana na Kanisa Katoliki la Kirumi na pia wanazuoni wa Kiinjili na Waadventista wa Sabato wa sasa. Kuna matoleo mawili tu ya Biblia leo. Namba 1, Textus Receptus, miswada ya Kiyunani inayojulikana kama maandiko yaliyopokewa. Na mbili, Vaticanus na Sinaiticus, miswada ya Kiyunani ya Vulgate ya Kilatini. Vulgate ilijulikana kama Biblia kuu na inatafsiriwa katika Kilatini kutoka katika miswada ya Kiyunani ya Vaticanus na Sinaiticus kwa ajili ya Kanisa Katoliki la Kirumi na Mtakatifu Jerome. Vaticanus na Sinaiticus ilikuwa miswada ya Kiyunani iliyochafuliwa kule Alexandria, Misri wakati wa karne ya 4. Hii ni miswada bandia ya Kanisa Katoliki la Kirumi lililopo na tafsiri zote za kisasa, eh?
Ndio.
Waasisi wa Waadventista wa Sabato hawakuamini katika hii miswada bandia ya Kiyunani ya Kanisa Katoliki la Kirumi. Dr. Benjamin G. Wilkinson, mwalimu mashuhuri na mwanazuoni wa Biblia wa Waadventista wa Sabato, alifafanua jinsi uchafuzi wa Agano Jipya ulivyoanza katika karne ya kwanza. Kuanzia muda mfupi tu baada ya kifo cha Mtume Yohana, majina mane yanasimama katika umaarufu ambayo mafundisho yake yalichangia katika uzushi wa ushindi na kutoa mara ya mwisho miswada ya Agano Jipya. Majina hayo ni: wa kwanza Justin Martyr, wa pili Tatian, wa tatu Clement wa Alexandria na wa nne Origen. Unaweza ukapitia katika Benjamin G. Wilkinson, Our Authorized Bible Vindicated.
Ukurasa wa 16 na wa 17. Katika kitabu chake Dr. Wilkinson ananukuu kutoka katika baadhi ya vyanzo vya kutumainiwa sana na kuheshimiwa vya historia ya zama za awali za Ukristo. Masimulizi yake ya kile kilichotokea muda mfupi baada ya mitume kuondoka kutoka katika mandhari yanathibitishwa na wanahistoria maarufu wengi wa kidunia. Kati ya hawa kulikuwa na watu kama Dr. Adam Clarke, Scrivener, Dean Burgon, Dr. Schaff, J. Hamlin Hill na hata Dr. Newman, mwanatheolojia maarufu wa kanisa Katoliki la Kirumi. Profesa Wilkinson alikusanya habari kutoka katika hizo za kutumainiwa, mfano History of Christianity, Encyclopedia Americana, Ante-Nicene Fathers, Scribners, Commentary on the New Testament, Crackers, Eusebius Echoes, History Book, The Diatessaron of Tatian, Hills na McClintock and Strong, kutaja wachache. Mfululizo wa waliogushi maandiko ni kama ifuatavyo: Justin Martyr, Tatian mwanafunzi wa Justin Martyr, Clement wa Alexandria mwanafunzi wa Tatian, Origen mwanafunzi wa Clement. Aidha, Origen wa nne na wa mwisho katika mfululizo wa mababa wa kanisa wa uzushi alichafua Agano Jipya zaidi kuliko wanazuoni wote waliotangulia ambao walikuwa wamenajisi aya za awali za maandiko. Bila mashaka Origen alichangia uzushi mwingi zaidi katika mauti ya mafundisho safi ya awali ya miswada ya Agano Jipya. Uongozi uliopo wa sasa unaheshimu mababa wa kanisa.
Kanisa.
Yaani hawa church fathers tungesema ni nini? Mediators of the devil. Yaani waliamua tangu mapema kugushi maandiko ya Biblia. Hawa mababa wa kanisa waliotumiwa na shetani kubadilisha neno la Mungu hasa na waliokuwa chombo katika kuunda upapa, sasa wanasifiwa na kuheshimiwa na uongozi wa kanisa lililopo la Waadventista wa Sabato. Fikiria haya moja tu kutoka katika kitabu cha umisionari cha mwaka wa 1993 Pause for Peace na Clifford Goldstein akiwa katibu wa baraza kuu katika idara ya uhuru wa dini. Hiki kitabu kina idhinisho au imprimata ikiwa utapenda ya mamlaka ya juu sana ya kanisa la SDA. Kweli kabisa, utangulizi wa kitabu hiki uliandikwa na George E. Vandeman, msemaji mstaafu wa programu ya televisheni ya It Is Written. Katika hitimisho lake, Goldstein anaeleza msimamo wa wanazuoni wengi sana wa Waadventista juu ya mababa wa kanisa katika aya tatu. Kauli katika aya hizi tatu ni ngeni sana kwa msimamo wa waasisi wa Waadventista wa Sabato juu ya Clement wa Alexandria, Origen, Ignatius, Justin Martyr na Mtakatifu Agustini, wale wanaoitwa mababa wa kanisa. Mfano katika aya ya kwanza ya kauli za Goldstein juu ya mababa wa kanisa anasema, hebu nisomee kile anachokisema bwana.
Anasema fikiria wengi, umati unaolindimisha ulioundwa na wale ambao daima katika historia wametunza Jumapili.
Unaolindimisha eti wametunza nini?
Jumapili, na maneno yanatoka kwa Adventista. Kando ya mamilioni wasiojulikana, mababa wa kanisa
Mababa wa nini wa kanisa, Church Fathers.
kama Clement wa Alexandria, Origen, Ignatius na Justin Martyr wako pale.
Oli
Katikati ya halaiki anasimama mtu mkuu anayeheshimiwa, Mtakatifu Augustini, Mtakatifu Francis na Mtakatifu Thomas Aquinas, mapapa, makardinali, watawa wa kiume na wamisionari wengi wasio na ubinafsi waliojiweka wakfu hata kutoa maisha yao ili kueneza Injili kwa ulimwengu mzima.
Agustini, mapapa,
Yaani hawa nao walikuwa wanaeneza Injili, Wakatoliki.
Eti
Martin Luther, John Calvin, William Wilberforce, John Wesley, Charles Finney, Charles Finney, William Miller na Charles Spurgeon wanasimama kati yao sambamba pamoja na Mama Teresa, Papa Yohana Paulo wa Pili na hata Bill Graham.
Charles Finney, William Miller, Spurgeon.
Hii inatoka kwenye Clifford Goldstein, Pause for Peace, Ya 1992 ukurasa ni 120.
Unasikia hawa Sabato wanasifia nini?
Wanawasifia Wakatoliki na mapadri na mapapa
Maanake si ajabu nao wameshakuwa nini?
Wakatoliki.
Wakatoliki.
Naam.
Seventh Day Adventist Bible Dictionary inathibitisha kuwa wazo la Dr. Benjamin Wilkinson la mwaka 1928 kwamba Revised Versions za Kiingereza na Kimarekani za maandiko sio kitu zaidi kuliko kile kilichovuviwa na Ukatoliki wa Kirumi. Zingatia kwa makini ushahidi. Hebu nisomee hapo kamati ya RSV, yani Revised Standard Version.
Kamati ya RSV, Revised Standard Version ya Biblia sasa ni kamati ya kimataifa ikijumuisha wanachama kutoka Canada na Uingereza na hali kadhalika Marekani na kutoka katika Ukatoliki.
Ehe.
Hii ni hatari. Mimi nawashauri wanaoisoma wasome kwa makini. Hali kadhalika makundi mbalimbali ya Uprotestanti. Mabadiliko machache katika tafasiri ya Agano Jipya yalifanywa mwaka 1959 mpaka 1960. Lakini mengi zaidi
Lakini mengi zaidi kwa kuzingatia
yalifanywa kwa kuzingatia maandiko ya Kiyunani na pia katika tafasiri ya toleo la pili la Agano Jipya kwa manufaa ya ekumene.
Ekumene, yani ekumene maana yake umoja wa makanisa.
Yaani umoja wa makanisa. Kwa hiyo RSV imeundwa kwa ajili ya manufaa ya nini? Ya ekumene.
Ekumene,
Biblia ya pamoja ya RSV ilichapishwa mwaka 1973 ikiwa na toleo la pili la Agano Jipya, Agano la Kale na vitabu vilivyobuniwa vya Agano la Kale, yani Apokrifa.
Revised Standard Version, Apocrypha, vile vya Wakatoliki vya nyongeza viko 7
Naam, kwa mfano Makabayo.
vitabu.
Vitabu vilivyobuniwa vimechapishwa kati ya maagano mawili na kupangiliwa katika makundi mawili. Moja, vitabu vya Kumbukumbu la Torati vinavyohesabika kama maandiko yenye mamlaka na Wakatoliki wa Kirumi. Na mbili, vitabu vilivyobaki vya ubunifu, yani Ezra wa kwanza na wa pili na Sala ya Manase, ambavyo havihesabiwi kama maandiko yenye mamlaka.
Kama Ezra wa kwanza na Ezra wa pili na Sala ya Manase.
Kutolewa kwa Biblia iliyoidhinishwa na Wakatoliki wa Kirumi, wa Oxford, wa Orthodoksi, wa Kiyunani na viongozi wa Protestanti ni tukio lenye manufaa.
Wa Orthodoxy wa Kiyunani.
Ni siku mpya wakati makundi yote makuu ya Kikristo yanapoweza kutumia Biblia ile ile ya Kiingereza. Hey,
Unaona SDA Bible Dictionary, unaona
Dictionary Second Revised Edition ya 1995.
ya mwaka 1995.
Sasa Wasabato nafikiri wameipata hiyo, wameisikia.
Kwa hiyo Wilkinson anahitimisha kwa kusema kama tukiasilisha New International Version kwa kiwango kwa ajili ya matumizi katika mimbari na katika shule zetu, basi hali kadhalika tunalazimika kutupilia mbali kuwa Waadventista wa Sabato na kujiunga na mchakato wa kiekumene kurejea Roma. Answers to Objections, Our Authorized Bible Vindicated. Ukweli katika King James Version, kwa mfano Daniel 8:14, sawa?
Ndio.
Anasemaje? Hebu nisomee.
Daniel 8:14 anasema, na akaniambia mimi hata siku 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Hii ni King James Version.
Ehe, hiyo ni KJV. Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa Daniel 8:14 anasema, hebu tuanze na hiyo ya nadhani tuanze na hiyo ya NIV, yani New International Version, anasemaje?
NIV. NIV anasema itachukua nyakati za jioni.
Daniel 8:14 akasema ehe, itachukua
Ndiyo. Akasema kwangu mimi itachukua nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapowekwa tena wakfu.
ehe patawekwa hapo. Amesha kumpoteza, yani msabato wa kisasa ameshapoteza.
Ameshapoteza, maana imeshapotea.
Daniel 8:14 katika RSV.
RSV anasema na akasema kwake kwa nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakaporejeshwa katika hali yake itayofaa. Yaani hapo maana yote imepotea.
Ehe, unaona msabato wa kisasa ameshapotezwa.
Ndiyo.
Ukweli katika King James Version, sawa? Kwa mfano Ufunuo 22:14 anasema, hebu King James Version, hata hii ya Kiswahili hii wameshaiharibu.
Ndiyo.
Soma King James Version Ufunuo 22:14.
King James Version Ufunuo 22:14 nitaisoma kwa msaada wa Kristo. Anasema heri wao wanaozitunza amri zake, ili wawe na haki kuendea mti wa uzima na waweze kuingia mjini kupitia milango yake.
Haya. Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa Ufunuo 22:14, tunaanza na nini? Na NIV.
Na NIV anasema heri wale wazifuao nguo zao.
Anasemaje hapo?
Ya, imebadilishwa hii. Baada ya amri za Mungu ameweka nguo zao, ili wawe na haki kuendea mti wa uzima na waweze kuingia mjini kupitia milango yake.
Ehe. Haya. Na RSV
RSV Ufunuo 22:18 anasema, heri wale wazifuao nguo zao ili wawe na haki kuendea mti wa uzima na waweze kuingia mjini kupitia milango yake.
Unaona, wewe unakaa kufua nguo baada ya kushika amri.
Da kushika amri.
Na yani hiyo yote ni adha ambayo Wakatoliki wametuletea. Kilele cha uasi duniani. Kilele cha uasi wa kufunga historia ya dunia kimewekwa na kanisa la SDA kwa kuandika Biblia ya lugha 66 inayotembezwa kila nchi na kauli mbiu ya fuata Biblia, yani follow the Bible. Biblia hii hufuata NIV na RSV katika ukengeufu. Shetani ni hodari sana. Katika kipupo cha mwaka 1994, Review and Herald ilichapisha fasiri mpya ya maandiko yaliyoandikwa na Dr. Jack J. Blanco, profesa wa chuo cha Southern Union. Fasiri hii imeidhinishwa nyuma ya jalada na uongozi wa juu kabisa wa tabaka la Waadventista wa Sabato. Kati yao Robert S. Falkenberg, rais wa Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato, Richard M. Davidson, mwenyekiti Agano la Kale Seminari ya Theolojia Chuo Kikuu cha Andrea, Emilio B. Knecht, mwana uamsho, Malcolm D. Gordon, rais kanda ya Union ya Kusini ya Waadventista wa Sabato, Randy Fisher, mhariri mwandamizi Guide Magazine, na Miriam Wood, mwandishi wa safu za mpendwa Miriam katika jarida la Adventist Review, kwa kuwataja wachache. Kwa sasa tuna Biblia ya Waadventista wa Sabato kama tu Mashahidi wa Yehova wakiwa na New World Translation yao na Wamormoni wakiwa na kitabu chao kiitwacho Book of Mormon. Umesikia huko?
Ndio.
Haya. Anasema, hebu nisome hapo The Clear Word Bible.
The Clear World Bible, fasiri ya Waadventista wa Sabato wa sasa, ina njia ya kumfanya mtu ahisi kujua zaidi mawazo na hisia za watunzi waliovuviwa wa maandiko.
Ehe.
Ni kwa sababu kila fungu limefasiriwa kufanya maana yake awali kuwa wazi kadiri inavyowezekana kwa msomaji wa kisasa. Ulinganifu ufuatao kati ya tafasiri za kawaida na The Clear World Bible hudhihirisha jinsi ujumbe wa fungu unavyokuwa wazi zaidi kwa ukamilifu. Hii imepatikana from the jacket flyleaf of the Clear World Bible.
Ehe. Katika kauli hii kutoka katika ukurasa usiopigwa chapa wa koti la The Clear Word Bible ni kweli? Je, Biblia mpya wa Sabato wa kisasa inadhihirisha jinsi ujumbe wa fungu unavyokuwa wazi kikamilifu? Tutalinganisha mafungu mawili muhimu kutoka katika King James Version ya maandiko kwa The Clear Word Bible. Tutachagua mafungu muhimu yaliyotumiwa na waasisi wa Waadventista wa Sabato ili kuthibitisha imani iliyotolewa kwanza kwa watakatifu. Na hebu msomaji aamue jibu kwa hili swali. Hebu tuanze na Danieli 12:1, fungu muhimu sana kwa Waadventista wa Sabato kabisa. Fungu hili lilitumiwa na waasisi kuonesha kufungwa kwa mlango wa rehema ya mwanadamu na mwanzo wa wakati wa taabu, yaani mapigo saba ya mwisho.
Mwisho.
Hebu nisomee hapo Danieli 12:1.
12:1, hii hapa ni kutoka kwenye Authorized King James Version. Nasema, na wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Hii imetoka kwenye Daniel 12:1 from Authorized King James Version.
Sawa. Gabriel aliendelea. Hii sasa nakuja nini? Clear Word Bible. Sawa.
Ndiyo.
Anasema hivi, Gabriel aliendelea. Sawa.
Twende.
Wakati huo Mikaeli mtawala mkuu anayewalinda watu wa Mungu atasimama ili kutangaza uamuzi wa hukumu na kuleta mambo yote mwisho. Lakini kabla ya hii, wakati wa taabu utakuja juu ya ulimwengu mzima. Mfano wake haujawahi kamwe kuwepo tangu yalipoanza kuwepo mataifa. Wakati huo ndio watu wa Mungu wataokolewa, kila mmoja ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu chake.
Chake.
Danieli 12:1 la Clear Word Bible. Yaani huu ni masikio yanayowasha ya ushetani, unaanza kukisia kile ambacho hakipo, na ndicho Hii The Clear Word Bible imekifanya, na ndio maana nasema ndio kilele cha nini?
Cha machafuko.
Cha uasi. Zingatia kuwa katika Biblia mpya ya Wasabato wa sasa, wakati wa taabu, mapigo saba ya mwisho yanakuja kabla ya Mikaeli kusimama. Waasisi wa Kisabato walifundisha kuwa wakati Mikaeli anaposimama, huo ungekuwa wakati wa kufungwa kwa rehema. Hatimaye mapigo saba ya mwisho yangefuata. Kufungwa kwa rehema kunakuja kabla ya mapigo saba ya mwisho, sio baada.
Naam.
Fungu muhimu lililotumiwa na waasisi wa Waadventista wa Sabato kuthibitisha uhalali wa amri 10 linapatikana katika Ufunuo 22:14. The Clear Word Bible inafuata utoaji wa kimakosa wa NIV na RSV kwa ukamilifu kwa kueleza kwamba waliobarikiwa ni wale ambao wameosha mavazi yao badala ya wale wanaozitunza amri zake. Utoaji huu unaenda kwa ukamilifu pamoja na theolojia mpya ya kanisa la sasa la SDA. Hebu anasema heri wao wanaozitunza amri zake ili wawe na haki kuuendea mti wa uzima na waweze kuingia mjini kupitia milango.
Amina. Uzima.
Ufunuo 22:14, Authorized King James Version. Haya, tuangalie hii za Clear Word Bible nayo inasemaje? Hebu nisomee hapo baba.
The Clear World Bible inasema katika Ufunuo 22:14 kwamba mimi Yohana nilifahamu kwamba wale wanaobarikiwa ni wale waliofua nguo zao. Umesikia hiyo?
Katika damu.
Waliofua nguo zao katika damu ya mwana kondoo. Hiki ndicho kinachowapa haki ili kuendea mti wa uzima na kuingia mjini kwa kupitia milango.
Katika tafsiri za kisasa mafungu 16 yameondolewa. Mnasikia?
Ndiyo?
35 yameondolewa kwa sehemu na 69 yamebadilishwa. Niko na hiyo sehemu nitakuletea siku moja.
Amina.
Katika Agano Jipya la tafsiri za kisasa, ingekuwa dhahiri kwa msomaji kwamba toleo tu la neno la Mungu ambalo ni la kutegemewa ni Authorized King James Bible iliyotafsiriwa kutoka katika miswada iliyopokelewa ya Kiyunani. Ilikuwa ndiyo Biblia ya waanzilishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato na ndiyo tu neno la Mungu la kweli kwa hizi siku za mwisho. Onyo dhidi ya kugeuza maandiko linasema, msiliongeze neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Kumbukumbu la Torati 4:2 KJV. Na kama mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika kitabu cha uzima na katika mji mtakatifu na katika mambo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Ufunuo 22:19 KJV. Wasabato ni kondoo wanaoenda machinjioni bila kujua. Biblia yao ya lugha 66 imesheheni makufuru kuliko hata Biblia zilizotafsiriwa na Wakatoliki, yaani mamia ya upotoshaji wa mafungu. Hebu angalia kwa makini mafungu yaliyopotoshwa. Hebu nisomee hayo mafungu. Nenda kayasome kama na hiyo Biblia ya Wasabato.
Fungu la kwanza ni Kumbukumbu la Torati 5:3, Mwanzo 2:2 hadi 3, Kutoka 5:5, Kutoka 16:5, Kutoka 31 saa 13 hadi 14, Mambo ya Walawi 23:3, Waibrania 4:4 na Waibrania 9, Waibrania 4:9. Waibrania 12:23, Danieli 8:14, Matendo ya Mitume 20:7, Wakolosai 2:16, Ezekieli 45:17, Ufunuo 1:10, Ufunuo 12:17, Ufunuo 19:10, Isaya 66:24, Mathayo Mtakatifu 5:22 na Mathayo 5:29, Mathayo 5:30, Mathayo 10:28, Mathayo 18:9, Luka 16:19 hadi 30, Luka 23 mstari wa 43, Wafilipi 1:23 na Yuda 1:9, na yapo mengi.
Na kadhalika na kadhalika. Unaona hapo?
Ndiyo.
Hitimisho. Kufuata maandiko yaliyogushiwa na Kanisa Katoliki la Roma au Kanisa la Waadventista wa Sabato hakutamwokoa mtu. Fuata sauti ya Mungu tu katika Biblia za awali, na zaidi jiepushe na Biblia ya Shetani, yaani Biblia ya lugha 66 ya Waadventista wa Sabato inayotembezwa duniani kote kwa kauli mbiu fuata Biblia, follow the Bible, na kumbe ni fuata 666.
666, yaani mnyama.
Tubuni, maana ufalme wa Mungu umewadia. Utatu Mtakatifu ni uzushi ulioletwa na Shetani ili aabudiwe duniani kupitia kwa mke wake mpendwa, Kanisa Katoliki la Kirumi. Isaya 56 mstari wa kwanza anasema, Bwana asema hivi, Shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa.
Amina.
Hili ndilo gari la mwisho. Kanisa la saa 11 unakaribishwa kukata tiketi, kuacha zinaa, kuacha uongo, kuacha usanii. Na mjumbe wa Mungu anatuambia hivi, tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka Nje.
nje.
Ellen White alionya. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Anaendelea kusema, kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani yao na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita hapo kwenye skrini, na mitandao ya fedha ni hiyo inayopita kwenye skrini. Karibuni tena kwa somo jingine kesho jioni. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako na kushukuru kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tunakuomba masomo haya ya historia kwamba utatu haukuaminiwa na wale waliowafuata mitume yaweze kutukumbusha kwamba tuna haja ya kuangalia kwa makini zaidi na kujiepusha na hili fundisho la shetani la Utatu Mtakatifu ambalo linaharibu uungu. Tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kuonyesha rangi zetu katika saa hii. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka Wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.